نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تكون للنجاة والفوز بالجنة والزحزاح عن النار لمن نطقها بصدق دون كذب ويقين دون ريب وعلم دون جهل وإخلاص دون شرك. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه الله اليقين. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فإن مع المسلمين اثنتان هما الكلام والهدي، فأحسن الكلام كلام الله، ومن أحسن من الله قيلا ومن أحسن من الله حديثا. وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، لذلك أمرنا أن نقتدي به ونتأسى به، فقال الله: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma waliokuwa kabla yetu sisi. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Qur'an: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Na iogopeni siku ambayo kwamba mutarudishwa nyote kwa Allah, kisha kila nafsi italipwa kwa yale yaliyofanywa na nafsi, na hakuna yeyote atakayedhulumiwa. Ndugu zangu, tuko katika dunia ambayo kwamba jambo zuri liwe dogo kiasi gani, ukilifanya litakuwa na kheri na wewe, na jambo baya liwe dogo kiasi gani, ukilifanya litakuwa na shari na wewe, na ukiliwacha itakuwa umenusurika na matatizo wewe. Lakini leo Allah anatukubalia madogo tunayoyafanya, na tunaona uzito kuyafanya hayo madogo, na hatuna time ya kufanya hayo madogo. Kuna siku tutataka kufanya makubwa na Allah hatakubali. Innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffar falan yuqbala min ahadihim mil'u al-ardi dhahaban walau iftada bihi. Allah sema hakika wale waliokufuru na wakafa ni makafiri, Allah hataikubali kwao mlima wa dhahabu kwa kujinusuru. Leo hapa duniani Allah ashasema, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kidogo utakachokifanya Allah tabaraka wa taala atakujalia ukione na kikunufaishe. Innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Kitu kidogo kiwe kimefichika katika jiwe kubwa, kiwe kimefichika ardhini, kiwe kimefichika mbinguni, Allah atakileta na bado atakuhesabu nacho. Leo mtu akiambiwa yuenda kusimamishwa kwa mahakama, huwa lazima atafute wakili. Hata kama ni kweli amekosea, atatafuta wakili, na hata kama ni urongo amekosea, hajakosea, atatafuta wakili, kwa sababu atahukumiwa. Lakini yule mwenye kutoa hukumu huenda akagonjeka siku ya kutoa hukumu, huenda akaghafilika siku ya kutoa hukumu, huenda akafa siku ya kutoa hukumu, na hukumu yake huenda ni sahihi ama siyo sahihi, na hukumu yake inahitajia mashahidi, ima mashahidi wa kutengezwa ama mashahidi wa kweli, na ima itatengezwa drama ya kuonesha kweli umekosea, kumbe hujakosea. Lakini Allah ni hakimu ambao kwamba amebeba sifa tatu haziko kwa mahakimu wote duniani. Sifa ya kwanza ni mwadilifu, anamhukumu yoyote bila kujali cheo chake. Sifa ya pili ni hakimu mwenye hikma, anatoa hukumu inayostahiki kwa aliyekosea. Lakini hapa duniani aliyeiba milioni 50 atatolewa kwa bondi ya milioni 5. Sasa unashindwa, itabidi na sote tuibe ikiwa bondi ni milioni 5 kwa milioni 50. Lakini hukumu ya Allah inatoka kwa hikma na inatoka kulingana na kiwango cha kosa. Tatu, Allah ana sifa ya Aziz, ni mwenye uwezo, anakuhukumu mtu yoyote pahali popote wakati wowote, na anakupatia hukumu yoyote, na hakuna yoyote mwenye haki za kibinadamu atasema hii hukumu ni ya dhulma, ajitokeze. La. Kwa nini za duniani tunakuwa na wasiwasi na tunajipanga, lakini tukijua kwamba tutarudi kwa Allah tuhisabu kwa dogo na kubwa, hakuna yeyote ambaye kwamba yuko na wasiwasi. Allah tabaraka wa taala anaelezea kwa wale makafiri na anasema kwamba siku ya Kiyama italetwa madogo na makubwa, na wao watalalamika. Si watalalamika wamepunguziwa mazuri walioyafanya au wameongezewa mabaya ambayo kwamba hawajafanya. Watalalamika kwamba hichi kitabu mbona hata mambo madogo madogo yapo ndani. Mali hadha alkitab la yughadiru saghira wala kabira illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira. Wallahi, yale yanayofanyika upande wa pili hatujui, na yale unayowaza katika kifua chako hatujui, na wewe uliokuja hapa kusikiliza khutba hatujui umekuja kusikiliza ufaidike ama umekuja kusikiliza ni jasusi upate sababu na kazi uitimize. Lakini Allah tabaraka wa taala yajua, wala hafichiki na chochote. Wa huwa alimun bidhati sudur, wallahu ya'lamu ma fi anfusikum fahdharuhu. Allah anajua yote. In ya'lam Allahu fi qulubikum khaira yu'tikum khaira, Allah akijua katika nyoyo zenu muna mazuri, yeye atawalipa mazuri. Wewe ukiwa sahihi ushatia nia Ramadhani hii inakuja, umejipanga kwa inaitwa Ramadhani Cup, ushajipanga na tizi zote za cup ya Ramadhani. Allah shajua nia yako, atakulipa na vile ulivyoweka katika nia. Na mtu analipwa kwa nia nzuri maadamu ameshanuia, lakini hautalipwa kwa nia mbaya ukinuia mbaya mpaka ulifanye au uliseme. Lakini unavyonuia Ndio inajua vipi umejiandaa. Ndugu zangu, hizi siku kadhaa zilizopita kuna watu kadhaa tumeshawazika, na kila wa leo tunazika watu. Swali la kujiuliza, mbona hawa waliozikwa si mimi na wewe? Ni kitu gani special ambapo kwamba mimi niko nayo na wewe uko nao, wale tuliowazika wamekikosa? Na sisi ni mazingatio yapi tunapata kwa wale ambao kwamba tushawazika? Au bado tunabakia kwa hali zile zile? Tutarudi kwa Allah tuhesabu kwa kila kitu. Na Allah ashasema, amma man khafa maqama rabbi wa naha nafsa anil hawa. Kwanza amesema kuogopa kusimama mbele ya Allah, si wasimama kwa kujiangalia kwa kioo, wasimama kwa kuhesabiwa kwa dogo na kubwa, zuri na baya. Allah atakuhesabu ukijua kwamba utasimamishwa mbele ya Allah na ukajua kwamba Allah atakuhesabu kwa dogo na kubwa, hiyo itachangia ipelekee wewe upigane na nafsi yako, wanaha nafsa anil hawa. Baada ya kushajua utasimamishwa kwa Allah, hiyo itazalisha tunda la wewe kupigana na nafsi yako na kupambana nayo na kuikanya na yale ambayo kwamba Allah amekukataza. Ukifanya hivyo, natija inakuwa fa innal jannata hiya almawa, makazi inakuwa peponi. Ndugu zangu, kifo ni mawaidha ambayo kwamba hayaongei, lakini kwa yoyote mwenye akili ameshayafahamu na yashamuathiri na yashadhamiria kubadilika. Man asha mata wa man mata fata wa kullu man asha fala budda min almaut wa kullu ma huwa atin fahuwa qarib. Inna fi as-samai la khibra wa fi al-ardi la ibra ayatun muhkamat wa mataru wa nabat wa laylu dhaj ma li ara an-nasa yadhhabuna wa la yarji'un aradaw fa aqamu am turiku fanamu. Ya ma'shara al-muslimin, aina thamud wa 'ad, aina al-aba'u wal-ajdad, aina fara'anatu ash-shadad. Wale tunawapeleka wanabaki kule, wameridhika kubakia kule, ama wamebakia wanapumzika, ama wamebakia wanastarehe. Wewe leo waingia ukitoka, lakini kumbuka kuna siku utaingia hautatoka. Hii ndio uhalisia ulivyo, na hakuna mtu yuatanguliwa na haraka na kifo, na hakuna mtu atacheleweshwa na kifo. Kila mmoja kinamkujia kwa wakati wake, na Allah tabaraka wa taala amejalia tusijue lini tutakufa kwa faida kuu mbili. Haujui lini utakufa, ili kila wakati uwe tayari na kifo, ujiandae na kitu ambacho kwamba haujui muda gani kitakufikia. Lakini pia haujui lini utakufa, ili usikose furaha katika hii dunia. Waonaje ukijua next week utafariki, next month wewe utafariki? Kwanza haujui ili ujiandae, kwa sababu ungejua lini utaondoka utasema acha nijivinjari, kibakia siku mbili tatu nitabadilika. Ujiandae, lakini pili upate kufurahika. Ukijua babangu kesho afa, anti yangu kesho kutwa yafariki, mjombangu wiki ijayo atafariki, hakuna mtu ataishi na raha katika dunia hii. Kwa hiyo lazima uketi ukiwa unajiandaa na kitu ambacho kwamba hakina budi. Umri unaotaka kuishi ndiyo njia ya kukaribisha na mauti. Wamal mar'u illa rakibu dhahra umrihi ala safari yufnihi bilyawmi washahri yabitu wa yudhi kulla yawmin wa laylatin ba'idan 'ani dunya qariban ila alqabri. Na kila mmoja anapanda mgongo wa umri wake katika safari ambayo kwamba anaimaliza kwa masiku na miezi. Anaamka asubuhi na analala usiku, Kila siku na kila usiku inamketisha mbali yeye na dunia na inamfanya awe karibu yeye na kaburi. Fasubhana man khalaqa almauta aya waja'alahu fi dunya nihaya wasayyarahu likulli hayyin ghaya fama ad-dunya illa faqidun aw mafqudun wa sabiqun aw lahiq fallahumma sabbirni ala faqdi au sabbirhu ala faqdi. Ametukuka yule ambaye kwamba ameumba kifo kiwe ni alama, alama ya kumfanya mzuri azidishe mazuri na mbaya abadilike awe mzuri. Na amejalia kifo ndo mwisho wa hii dunia, na amejalia kifo ndo malengo ya kila aliyokuwa na uhai, mwisho atakufa. Ndugu zangu, si aibu kuingia duniani aliyekuwa hujajiandaa, lakini ni aibu kuingia kaburini aliyekuwa hujajiandaa. Duniani ukiingia, wazazi wanaandaa pampers na nguo, washajua ni kijana mwanamume au mwanamke anakuja, wanakuandalia vizuri. Lakini swali ni kaburini pia wamekuandalia kama walivyokuandalia duniani. Duniani umeingia hujakuwa umejiandaa, kwa sababu hukupewa muda wa kujiandaa. Lakini masikitiko, pewa miaka 20, 25, 30, 60, 70, na mwisho uingie kaburini aliyokuwa hujajiandaa. Maisha yaliyokuwa na mwisho wengi wetu tunajiandaa, lakini maisha yasiyokuwa na mwisho wengi wetu tumeghafilika kujiandaa. Na hii ndo hatari. Maisha ambayo kwamba ni mabaya tunaenda mbio kujiandaa, maisha ambayo kwamba ni mazuri hatuna haja nayo. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah tabaraka wa taala anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi lazima itaonja kifo. Na Allah amesema kuonja kitu chochote, ukionja hakikuondoshi njaa, njaa iko pale pale. Na wewe uhai wako utaonja kifo, bimaana uhai utabakia, kwa sababu ukionja, ukiwa na njaa baada ya kuonja chakula njaa haiondoki, na ukiwa na uhai baada ya kuonja kifo uhai hauondoki, bali unabadilika. Unabadilika kutokea katika uhai wa duniani unaingia katika uhai wa barzakh, na baadaye uingie uhai wa akhirani, na baadaye ni poponi au motoni. Ndugu zangu, ni masikitiko makubwa leo kupata baadhi ya watu wanasahau na wameghafilika, na baadhi yao wanapinga, je, kaburini kuna neema au kuna adhabu? Mfano uliokuwa wazi tu hapa hapa duniani, pindi unapolala na ndoto unaota za vitisho, huwa pale watu wanakuona umelala, si wanajua huyo amelala, lakini wewe unaota zile dhiki katika ndoto wazipata ama uzipati? Watoa jasho ama utoi jasho, waumia ama uumii? Na ikiwa unaota kwamba umetajirika, umeokota dhahabu, umeokota almasi, wafurahi ama ufurahi? Ikiwa hapa hapa duniani wamwona mtu alala, lakini katika kulala kwake yuaota zuri na yuateseka, mpaka yuwauliza, mbona mjaniamsha? Mimi nilikuwa naumia. Ikiwa hapa duniani mtu yuota mazuri na yuafurahika, kweli sisi ni wakuwa na shaka kaburini, useme yule alala adhibiwi? Adhabu ya kaburi yaijuaye maiti, na siku ile mimi ama wewe tutakuwa ni maiti, ndio itakuja ile thumma kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilman yaqini, itapatikana wakati huo. Allah tabaraka wa taala ashasema kullu nafsin dha'iqatul maut kullu bakin sayubka wa kullu na'in sayuna wa kullu madhkurin sayunsa wa kullu madkhurin sayafna laysa ghayra Allah yabqa wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kila anayelia kuna siku na yeye pia ataliliwa. Kila ambaye kwamba yutangaza kifo cha mwenzake kuna siku na chake kitatangazwa.
Kila anayetajwa kuna siku atasahaulika, kila kilichowekwa kuna siku kitakwisha. Subhanallah, wallahi nimeshangaa sana pindi nimesoma hadithi ya namna Jibril atakavyotolewa roho. Jibril alayhi salatu wassalam pia atatolewa roho. Lakini ndugu zangu, mnajua ni dua gani aliyokuwa anaiomba yeye? Ikiwa Jibril yaomba dua hii, sijui mimi na wewe tutaomba dua gani? Allahumma hayyin alayya sakarati lmaut, ewe Mola wangu nifanyie wepesi uchungu wa kifo. Huyu ni mtu ambaye kwamba hajawahi mwasi Allah. Huyu ni mtu ambaye kwamba ameteremka na wahi zote kutoka mbinguni kwa mitume wote waliotumilizwa, na yeye yaomba apatiwe wepesi wa kutolewa roho, uchungu wa kifo kwake uwe mwepesi. Huyo ameomba dua hii. Je, sisi tuliokuwa na madhambi mengi, tuliokuwa tunashindana kumasi Allah, tuliokuwa tunawaona wenye maendeleo ni wale wanaomwasi Allah, tutaomba nini kwa Allah tabaraka wa taala? Tazawad lilladhi la budda minhu fa inna almauta miqatu libadi watub mahma janaita wa anta hayyun wa kun mutanabbihan qabla arruqadi satandamu idha rahalta bighairi zadin وستشقى عندما يناديك المنادي أترضى أن تكون رفيق قوم لهم زاد وأنت بغير زاد. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. يا من كلما زاد عمره زاد إثمه، يا من يجول في المعاصي فكره وهمه، يا قليل العقل وقد دق عظمه، يا قليل العبر وقد تبين أن القبر عما قليل يضمه. Ewe ambao kwamba kile inapozidi umri unazidisha madhambi na maovu. Ewe ambao kwamba unazunguka, fikra zako zinazunguka kila wakati kumaasi Allah, na hiyo ndo hamu yako. Ewe ambao kwamba una mazingatio machache na isha kubainikia kwamba mwisho baada ya muda mfupi utabanwa ndani ya kaburi. Hakuna yeyote ambaye kwamba amenusurika kutokufa. Kila mmoja atakufa kwa wakati wake. Idha jaa ajaluhum la yastakhiruna saa wala yastaqdimun, ikifika muda wao haitacheleweshwa muda wala haitaharakishwa, hautaongezewa wala hautapunguziwa. Likulli ummatin ajal fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna saa wala yastaqdimun, kila mmoja na muda wake, ikifika utacheleweshwa wala utaharakishwa, muda ule ule ulioandikiwa ndio utakaoondoka. Falam yanju min raibi lmanuni muhassinun walam yanju baina nnasi yaqdanu khaifu huwa almautu kasun nahtasihi bila mira idha arsala arrahmanu falmautu tarifu. Hakuna yeyote ambayo kwamba amenusurika na kifo hata kama amejihami na ngome, na hakuna yeyote aliyonusurika na kifo hata kama ni mwoga au yuko tayari. Kila mmoja ameondoka. Ni kifo ambacho kwamba kila mmoja atakionja na kila mmoja atakunywa kikombe cha kifo bila mjadala. Pindi Allah atamtumiliza mwenye kutoa roho, atakutoa tu. Hatta idha jaa ahadakumul maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun, ikimfikia mmoja wenu kifo Allah anamfisha na wao hawavuki mipaka, muda ule ule, time ile ile, hawapendelei wala hawachukii. Ndugu zangu, kifo hakimwachi yoyote, sote tutaondoka. Kuna mfalme mmoja ilikuwa imekaribia kifo chake, na mtu ikiwa amekaribia kufa pia anahisi kwamba mimi saa hii naondoka. Akamuita amiri jeshi, akamwambia, naomba utekeleze mambo matatu nikifa haraka iwezekanavyo. Jambo la kwanza, hakikisha watakaobeba janaiza langu ni wale waliokuwa ni madaktari wangu, madaktari wangu ndio wabebe janaiza. Jambo la pili, hakikisha sehemu niliyokufa hadi kaburini zipangwe barabarani almasi, dhahabu na fedha, kila mmoja azione. Kitu cha tatu, mkinikafini wacheni mkono wangu wazi, kila mmoja akiona ninavyopelekwa aone mkono wangu uko wazi. Yule amiri jeshi akasema, tutatekeleza, lakini naomba nijue kwa nini umeniamrisha nitekeleze mambo matatu hayo. Akaambia, kwa sababu nilikuwa na madaktari wengi wanaoweza kunitibu, lakini kifo kikija, ule ugonjwa aliokutibu nao daktari ndio ugonjwa utakaokufa nao daktari. Kifo kikija, daktari hazuii chochote. Ndio maana nimetaka daktari wangu ndio wabebe jeneza langu. Na pili, ikusanywe dhahabu na almasi na lulu kutokea pale nimekufa mpaka kaburini, ili niwape funzo watu kwamba maisha yangu yote nimeenda nikikusanya vitu hivi, nikijua hivi ndo vitu vya thamani katika maisha yangu, lakini leo napelekwa kaburini, kitu cha thamani kitakachonisaidia ni amali yangu njema huko kaburini. Jambo la tatu, mkono wangu ulivyoingia haujamiliki kitu, na leo unaingia haujamiliki kitu hali kadhalika. Kwa hiyo ndugu zangu, kitu kitakachobaki na wewe ni amali yako unayoifanya wewe, na ishi utakavyoishi, lakini mwisho lazima utaondoka. Afaraaita in mattanahum sinin thumma jaahum ma kanu yuadun ma aghna anhum ma kanu yumattaun. Nikifunga hotuba yangu ndugu zangu, waliokufa bila shaka wametuliza na bila shaka wametuhuzunisha, lakini ikiwa tunawapenda kikweli tufanye haya. Alhubbu alhaqiqiyu yakmunu fi duai lahu la fi lbukai alayhi, mapenzi ya kweli yanapatikana kwa kumwombea mazuri yule aliyefariki, si kumlilia. Alhubbu alhaqiqiyu yakunu fi lihsani ilayhi watasadduqi anhu wa nashri mahasinihi wa istikmali manashitihi, mapenzi ya kweli ni kule kumfanyia yeye mazuri na kumtolea sadaka na kueneza yale mazuri aliyokuwa akiyafanya na kukamilisha zile activity alizozianza. Irfa ra'sak wakafkif dumu'ak watawajjah lisajjadatik fada'awatu hiya kullu ma yahtajuhu mink. Enusha kichwa chako, futa machozi yako, elekea kwa msala wako. Dua zako ndo kitu muhimu anayehitajia maiti kaburini. Dua zako ndo kitu kitakachomnufaisha maiti kaburini. Tumwombe Allah tabaraka wa taala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية سائر الصحابة أجمعين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.